Leo na kubwa zaidi, wakati mambo yakiendelea, kupitia kwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, mwekezaji na rais wa heshima wa klabu hiyo Mohamed Dewji ameweza kuweka bayana kwa maana hivi sasa anajiweka pembeni katika nafasi ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kutokana na muda kutokuwa rafiki kwa upande wake. Na alichokiandika Mohamed Dewji kupitia katika barua rasmi aliyoitoa hii leo, ameandika kwamba ama barua inasomeka kama ifuatavyo: Ndugu wanachama, wapenzi na wadau wa Simba Sports Club, kwa muda mrefu nimekuwa nikihudumu kama rais wa Simba Sports Club na mwenyekiti wa bodi. Hata hivyo, kutokana na majukumu yangu mengine na ukweli kwamba mara nyingi nipo mbali, nimeona ni muhimu klabu yetu ipate kiongozi wa bodi ambaye yupo karibu, mwenye muda wa kutosha na anaweza kushiriki kwa ukaribu zaidi katika shughuli za kila siku. Kwa msingi huo, ninatangaza rasmi kwamba nitaendelea kubaki kama mwekezaji na rais wa Simba Sports Club, lakini nafasi ya mwenyekiti wa bodi sasa inakabidhiwa kwa kiongozi mpya. Ningependa pia kutumia nafasi hii kuwashukuru kwa dhati wajumbe wote wa bodi waliotangulia kwa uongozi wao, muda na mchango wao mkubwa katika maendeleo ya Simba Sports Club. Kila mmoja wenu ameacha alama ya kipekee katika safari ya klabu yetu. Kwa mujibu wa katiba ya kanuni ya kampuni, kwa maana memoirs ya Simba Sports Club Company Limited ibara ya 41, rais anatokana na Mo Simba Company Limited na anayo mamlaka ya kufanya uteuzi wa viongozi wa bodi. Kwa mamlaka hayo, nimeamua kumteua ndugu Crescentius Magori kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba Sports Club. Aidha, kwa mujibu wa ibara hiyo hiyo, nimewateua wafuatao kuwa wajumbe wa bodi kwa upande wa mwekezaji: Babra Gonzalez ambaye ni mjumbe wa bodi, Hussein Kita mjumbe wa bodi, Azim Dewji mjumbe wa bodi, Rashid Shangazi mjumbe wa bodi, Swedi Nkwabi mjumbe wa bodi, Zuli Chando mjumbe wa bodi na George Ruhango mjumbe wa bodi. Nina imani kuwa na kwa pamoja timu hii mpya ya uongozi italeta msukumo mpya na kuendeleza ndoto ya Simba Sports Club kwa kuwa klabu bora barani Afrika. Asanteni kwa uungwaji mkono wenu endelevu. Mohamed Dewji, mwekezaji na rais wa Simba Sports Club. Mohamed Dewji huyo leo muda mfupi kutoka hivi sasa aliweza kuchapisha barua hiyo katika mitandao yake ya kijamii. Kwanza kama Kipenga, taarifa hizi mmezipokeaje? Nini ambacho wanakitarajia Simba ama uongozi wa Simba, viongozi, nini ambacho wanakiona ama Mohamed Dewji amekiona kitu gani kuelekea msimu mpya mpaka akaamua kukaa pembeni na kukabidhi majukumu kwa mtu mwingine?
Yeah, si tukio geni sana kwa Mo kukaa pembeni. Nakumbuka baada ile imefanikiwa misimu minne, ule msimu wa mwisho ulioisha pia alitoka. Aliondoka na akamteua Salim Abdallah Mhene maarufu kama Try Again kama mwenyekiti wa bodi kwa miaka mitatu, ambao ile misimu mitatu ndio misimu ambayo Simba hakuweza kutoa bingwa. Akarejea msimu uliopita ambao ulionekana ni kama angalau Simba ulirejesha na ushindani hadi finali ya kombe la shirikisho, nafasi ya pili ya ligi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo anavyoondoka ni mara ya pili anaondoka ndani ya kipindi cha miaka mitano, si taarifa ngeni sana. Na amegusia issue ya kuwa busy kwamba muda mwingi anakuwa hayupo na timu, anakuwa anazunguka kwenye kazi zake nyingine. Ni sababu ambayo inaeleweka, lakini as long as yeye sio mtendaji mkuu wa club kwamba kila siku yeye yuko kazini, kwangu mimi hiyo naitem kama sababu fulani hivi ya kawaida ndogo sana.
Okay.
Yeye ni kiongozi wa juu, lakini ana watendaji chini ambao ndo wanashughulika kila siku, ambao hao wako chini yake, kiwemo CEO na watu wengine au wajumbe wa bodi ambao mara nyingi huwa wanakuwa karibu na timu. Kwa hiyo bado angeweza kuendelea kuwa mwenyekiti wa bodi na bado angeweza kufanya shughuli zake nyingine. Nataka kama mfano Mahmoud Al-Khatib, rais wa Al Ahly, anaumwa na muda mrefu yupo ndani, azunguki na timu, ni ngumu sana kumuona muda mrefu karibu na timu, lakini bado shughuli za club zinaendelea.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu yeye ni president, lakini chini kuna viongozi ambao ndio watendaji wa kila siku wa club. Kwa hiyo uwepo wake tu pale, yeye kutokuwa kila Karibu na timu kila siku, hakujasi chochote. Azonge bado ana ile title ya kuwa president, lakini watendaji wanaendelea. Na kama Mo Dewji amefanya utafiti, kuna utofauti mkubwa sana ambao huwa unatokea wakati yeye hayupo kwenye title ya kuwa mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi na kipindi yeye yupo. Ndio maana akatoa mifano wa ile misimu minne ya mwanzo ambayo yeye alikuwa mwenyekiti wa bodi, matokeo ya klabu ya Simba ilikuwa inaonekana ambapo mambo yanaenda. Lakini baada ya yeye kukaa pembeni ile misimu mitatu na misimu ambayo ilikuwa yote Simba ilikuwa mbovu, washabiki wakapiga kelele, akarejea. Alivyorejea msimu uliomalizika ndio msimu ambao ulionekana angalau kuna mwanga unaonekana, Simba kidogo ikawa ya ushindani. Kwa kipindi anaondoka sijui ameona nini, lakini kwa sababu ambayo ameitaja kwangu mimi na ni sababu ndogo sana. Bado angeendelea kuwa mwenyekiti wa bodi na bado angeweza kufanya shughuli zake nyingine. Sijajua kama amefanya research kuona namna gani ambavyo yeye akiwa mbali, akitoka kwenye hiyo title, namna gani ambavyo timu inaenda, na wakati yeye yupo namna gani ambavyo timu inaenda. Na inawezekana pia kuna sababu nyingine nyingi ambazo labda ni za chini ambazo sisi hatuzifahamu kwa hivi sasa, lakini baadaye zikaja zikaibuka, sababu mambo yanaanza hivi hivi, lakini mwisho wa siku anakuja kuibuka mwingine. Lakini mimi
Yaani unaona kwa maana hiki ambacho amekifanya Mo Dewji kuna kitu kingine nyuma ya pazia ambacho kinaendelea.
inawezekana kwa sababu hii sababu tu ya kwamba ana majukumu, mimi ni sababu ndogo sana. Yeye sio mtendaji mkuu wa klabu, bado kuna watendaji wengi ambao wapo ndio wanashughulika kila siku na shughuli za utendaji za kila siku za timu. Kwa hiyo yeye kuwa na majukumu yake mengine kwangu mimi haitoshi kwamba hii ndio sababu ambayo inamfanya yakae mbali. Kama aliweza ile miaka minne, kama ameweza msimu mzima uliopita, kwa nini saizi ashindwe? Kwa jambo ambalo linawezekana as long as ana watendaji ambao wako chini. Kwa hiyo inawezekana nyuma pazia kuna kitu kingine ambacho kinaendelea ambacho sisi hatukijui. Na uzuri dunia ina siri, ni swala la muda tu, kama kipo utakuja ukijua.
Na Wakanda, pengine Mo Dewji ametazama kwa sababu siku za hivi karibuni mashabiki wa Simba wamekuwa wakijilinganisha wao na watani zao Young Africans kutokana na kiongozi mkuu wa klabu kusimamia shughuli za kila siku za klabu. Kumeona kukiwanufaisha wao kupata matokeo na kupata mafanikio ambayo wanayo hivi sasa kwa miaka 4 mfululizo, na tofauti yake kwa Mo Dewji ambaye amekuwa akionekana kwenye matukio machache sana ukilinganisha na Engineer Hersi Said ambaye ameonekana mara nyingi katika kikosi cha Simba. Pengine ndicho ambacho ulikiona hivi sasa kuelekea kwenye msimu mpya wa mashindano kinaweza kikawabeba na wao wakapata mafanikio.
Kwangu mimi namtazama yeye binafsi, Mohamed Dewji. Unajua Mo si tu anatakiwa kuendelea kujihusisha na masuala ya Simba, bali ana makampuni mengine mengi ambayo anaiongoza individually. Sijui anafanya kazi kwa muda gani, sijui ratiba zake kwa siku zipoje, lakini kitu pekee ambacho naweza nikawagarantia watu ni kwamba kuiongoza timu ya mpira is like 100% dedication. Yani ni lazima uwe una uhakika kwamba kwa masaa mengi utaihudumia kwanza hiyo timu, kwa sababu hapo unakuwa umebeba maslahi ya watu wengi sana. Kwa hiyo kwake kuamua kukaa pembeni sasa hivi yawezekana ni kwa maslahi mapana ya Simba, kwa sababu Simba inahitaji kiongozi ambaye day to day atakuwa anahusika na operations za Simba peke yake. Kuiongoza taasisi kama Simba, it means unagusa maslahi ya mamilioni ya Watanzania. Good enough, Simba Sports Club ni moja kati ya urithi wa hili taifa, ni moja kati ya timu ambayo imeligawa taifa hili katika pande mbili, ni moja kati ya nembo ambazo zitadumu miaka na miaka na miaka na miaka ya kuja huko mbele. Kwa hiyo inahitaji mtu ambaye ana uwezo wa kuwepo kwenye himaya hiyo kwa muda mrefu. Kwa hiyo yeye kukaa pembeni sasa hivi haimaanishi ndo ameondoka ndani ya Simba, kwa sababu Simba ile kwa hivi sasa bado inaendeshwa na kampuni ambayo ilinunua hisa asilimia 49, huku upande mwingine wa kampuni ukiwa ni wanachama. Kampuni ambayo inaiongoza Simba ile ya Mo, Simba Sports Club Company Limited ambayo ilinunua hisa asilimia 49, kiongozi wake ni Mohamed Gulam Dewji. Yeye yawezekana hatoingia kwenye vikao vya kila siku vya bodi ya wakurugenzi, lakini automatically report zitamfikia. Kila anachokitaka atakishusha kwa Crescentus. Crescentus ambaye kuna muda anaweza akaamua mambo binafsi yeye kama Crescentus Magori, kwa sababu moja kati ya changamoto kubwa sana ambayo Simba alikuwa anakutana nayo ni kwamba kuna muda bodi ya wakurugenzi inatakiwa ifanye maamuzi magumu, lakini inajikuta kwamba lazima umsubiri mwenyekiti akae kwenye ratiba zilizo sahihi ili muweze kufanya hayo mambo, kwamba hakukuwa na mtu mwingine ambaye anaweza akasimama na akasema kwamba mimi nimepewa full authority na mwenyekiti Kuamua mambo ambayo yanabeba maslahi ya club. Lakini hivi sasa una mtu kama Crescentus, sidhani kama kuna Mtanzania anashaka na uongozi wa Crescentus. Sidhani kama kuna mtu sasa hivi anashaka na uwezo wa Crescentus kukaa kwenye ile nafasi. Sidhani kama leo hii kuna mtu ana mashaka na ubora wa Crescentus Magori kwenye masuala mazima ya uongozi. Sidhani kama kuna mtu ambaye ana mashaka hayo. Kwa hiyo Crescentus sasa hivi ana uwezo wa kuamua mambo ambayo hayatokuwa yanahitaji consultation ya Mohamed Gulam Dewji. Kwa sababu Dewji, I think, naamini amempa hiyo full authority. Kwa maana kuna muda Mohamed yawezekana hapatikani kwa muda huo. Halafu kuna jambo ambalo linahitaji mtu ambaye ana uwezo wa kuliamua vile ambavyo linatakiwa kuamuliwa na kiongozi wa Simba. Watu wenye hizo guts yawezekana wako wawili tu ndani ya Simba. Yawezekana unamkuta Salim Mhene ambaye kumrejesha sasa hivi ingekuwa ni move fulani ambayo haileti taswira nzuri, sababu alishajiondoa hapo awali, almost msimu mmoja tu nyuma alikuwa amejitoa. Kwa hiyo unakuja kuangalia kwenye pool ya watu ulionao, unakutana kati ya wawili kuna mwingine anaitwa Crescentus Magori, unamrejeshea huyu hiyo nguvu kwamba bwana Crescentus kaa hapa sasa. Sasa ni kwamba kuna yale maamuzi ambayo mimi sipo, mimi sipatikani kwa muda huo, lakini najua utakachoamua wewe ndicho ambacho ningekuwa nimekiamua mimi. Kwa kwangu mimi naona Mo kukaa pembeni ni kwa maslahi makubwa hasa ya kuiongoza hii taasisi, kwa sababu kuna muda Simba inahitaji kuwa stable kwa masaa 24, na stability ya Simba inahitaji kiongozi ambaye at par ana uwezo wa kufanya maamuzi ambayo mwisho wa siku yakabeba maslahi ya mamilioni ya Watanzania. So yeye kutoka haimaanishi kwamba ndio anaiacha Simba au haimaanishi kwamba anajaribu kujiweka mbali na hii taasisi. Angalia kwa mfano cabinet iliyokaa pale. Ni bodi ambayo kwa 100% ni watu ambao unaona kabisa hawa wanaenda kubeba malengo ama wanaenda kubeba matamanio ama wanaenda kubeba mawazo ya mkurugenzi, kwa sababu una mtu kama Barbara Gonzalez. Barbara Gonzalez na Mohamed Gulam Dewji hawajaanza kufanya kazi juzi ama majuzi. Hawa watu wamefanya kazi kwenye kampuni za Mohamed Dewji kwa muda mrefu sana. Kwa unaona kabisa kwa maslahi ya Mohamed Gulam Dewji, Barbara hajakaa hapa kwa bahati mbaya. Lakini pia hata mwenyekiti Crescentus na Mo ameweza kufanya kazi muda mrefu tangu enzi za mchakato wa mabadiliko mpaka leo. Ukitoka hapo, sijui kwa mfano mtu kama Azim Dewji, huwezi uka question kama Azim anaweza akapinga maamuzi ambayo Mohamed Gulam Dewji anayataka, ama huwezi hapa tukakaa wote tukaaminishana kwamba mtu kama Azim Dewji anaweza akaingia kwenye kikao cha bodi ya wakurugenzi halafu akafanya kitu ambacho hakitokuwa na matamanio ama hakitokuwa na baraka za mwekezaji ambaye ni Mohamed Dewji. Lakini toka hapo kuna mtu kama Rashid Shangazi ambaye amedumu kwenye kikosi cha Simba, amedumu kwenye, I think kwenye bodi iliyopita, na hii yeye peke yake ndo karudi. Kwa sababu hii bodi pia ni na watu wengine wapya ukilinganisha na ile bodi ambayo imetoka. Kwa hiyo maana Rashid Shangazi ni mtu pekee ambaye ametoka kwenye bodi iliyopita na kurudi. Kwa hiyo unaona kabisa huyu inawezekana Mohamed Gulam Dewji hawezi kukaa kwenye kikao ama kwenye mkutano wa bodi halafu akafanya maamuzi ambayo hayatokuwa na baraka za Mohamed Gulam Dewji mwenyewe. Kuna kina Swedi Nkwabi, mmoja kati ya watu ambao kwenye kikosi cha Simba wamekuwepo kwa muda mrefu, wamehusika katika mchakato wa mabadiliko na anarudi tena kwenye uongozi.
Na Wakanda hapo hapo katika mchakato wa mabadiliko, namna ambavyo mambo yalivyokuwa umemgusia kwa maana ya Sweden Nkwabi, lakini miongozi mwa Foreman ambao linatajwa kuwa wamehusika katika mchakato wa mabadiliko ni Salim Abdallah na Mhene kwa maana ya Tree Gina.
Yeah.
Na ukitazama katika safu mpya ya uongozi ya Simba hayupo kabisa. Tunaweza tukasema kwa maana Simba wanatengeneza era mpya ndani ya kikosi chao baada ya kumtoa Mhene ambaye ndio alisimamia kabisa suala zima la mchakato wa mabadiliko.
I think Mhene alikuwa frontline kwenye mchakato wa mabadiliko. Alisimama kama taswira ya ule mchakato mzima akibeba maslahi ya mwekezaji. Lakini nyuma yake kulikuwa kuna watu wengine wengi sana ambao bado wapo. Kina Swedi Nkwabi yupo, Crescentus Magori yupo, Azim Dewji yupo. Kwa hiyo hawa ni watu ambao walikuwa nyuma kuhakikisha kwamba ule mchakato wa mabadiliko unafanikiwa. Kwa hiyo kwangu mimi kusema kwamba Simba anatengeneza era mpya, nitachelewa kusema hivyo kwa sababu hizi sura zote ni zile zile ambazo wote tunazijua, ambazo hazijatoka from nowhere kuingia Simba. Ni watu ambao walisha kuwepo kwenye klabu ya Simba na hawajaingia katika kipindi labda cha miaka mitatu minne iliyopita. Wamekuwepo Simba for 10 years, 20 years, wengine mpaka 30 years. Kina Azim wamekuwepo tangu na tangu huko nyuma. Kwa hiyo hawa watu tayari wanajua footprint za Simba. Ile blueprint ya Simba wanaijua vizuri. Kwa hiyo wanajua mchakato ulikuwa unataka nini, wanajua mchakato wa mabadiliko ulikuwa na madhaifu gani, wanajua mchakato wa mabadiliko ulikuwa una Mwelekeo upi, na wanajua namna ya kumanuva kutoka kwenye kila changamoto ambayo inaweza ikawakuta pale ambapo utahitaji mtu kurifaa kwenye ule mchakato wa mabadiliko. Swedi Nkwabi alikuwepo, nakumbuka alishawahi kushika nafasi kadhaa kabisa kwenye kikosi cha Simba, anarejea tena na alishika kwa nafasi ambazo muda ambao Simba ndo anaingia sasa kwenye transition. Kwa hiyo huyu sio mtu mpya, Azim sio mtu mpya, Babra sio mtu mpya. Kwa hiyo era mpya hapana, lakini ni viongozi ambao wanarudi wakiwa na kitu kimoja in common. Wote ni watu ambao kwanza wanarudi wakiwa wanaongea kauli moja kuhusiana na mwekezaji. Hicho ndo kitu muhimu. Yaani leo hii huwaga nasema hapa kwamba hizi timu Simba na Yanga, hizi ni timu ambazo zimeisha jitengenezea utamaduni wa kuishi vizuri pale tu ambapo zinakuwa zina mtu anayeweka fedha, na huyu mtu anayeweka fedha mara nyingi anakuwa mmoja ambaye ndiye anakuwa top. Hao wengine wadogo wadogo wanaotoa support sio wengi, waga wanakuwepo, lakini kuna mtu mmoja ambaye anakuwa top pale, ambaye yeye ndo anayetoa hizo fedha. Baada ya huyu mtu, chini yake huwa anakuwa na kundi la watu ambao wote wanaongea vile ambavyo yeye anataka. Yes sir, no sir, vitu vinaenda vile ambavyo yeye anafikiria. Kwa hiyo sasa, kwa namna ambavyo hawa viongozi waliopo hivi sasa, hawa wote ukiangalia wote kitu kimoja in common ni kwamba wote wanajua namna ya kuishi na Mohamed Gulam Dewji. Kwa hiyo tayari sasa hivi Simba inapata viongozi ambao moja kwa moja wanarudi wakiwa wamebeba maslahi mazuri ya mwekezaji. Baada ya hapo, kitu kingine cha muhimu kabisa ni kwamba hawa viongozi waliopo sasa hivi kwenye bodi ya wakurugenzi kwa upande wa mwekezaji, kwa 100% naweza nikasema wote bado wapo kwenye mioyo ya wanasimba.
Ukiachana kuwepo kwa mioyo ya wanasimba, wakati Swedi Nkwabi anaondoka Simba, ni kama sasa hivi ambavyo mashabiki baadhi wanavyompigia kelele Murtaza Mangungu akisema kwa maana ndio anakwamisha mafanikio katika kikosi cha Simba Sports Club.
Yeah. Mchakato. Yeah.
Na Swedi Nkwabi hadi alipigwa vijembe akaitwa ni mtoboa mtumbwi, akaamua kukaa pembeni kwa sababu ya kupambania heshima yake. Sasa hivi anarejea na si katika upande wa wanachama, anakuwa katika upande wa mwekezaji.
Yeah. Kitu kinacho tukianza kwanza kuweka usahihi kwa Swedi Nkwabi. Swedi alijitoa kwenye kipindi ambacho mchakato wa mabadiliko ulikuwa unasua. Inawezekana mpaka sasa hivi unasua, lakini Swedi alichokuwa anakisimamia, alikuwa anasimamia misingi ya katiba, ambayo katiba hii ni katiba iliyotungwa na wanasimba. Kwamba yeye aliamini kwamba kuna baadhi ya vitu vinatakiwa kurekebishwa kwenye ile katiba ya wanasimba, ambayo ile katiba ndio iliyomfanya baadhi ya watu kumuona mtu mbaya kwa kusimamia maslahi yale. Kwa hiyo bado huyu ana mapenzi yale ya wanasimba kwa sababu alishabeba dhamira, alishabeba maono ya wanasimba.
Unaona ataendelea kukisimamia kile ambacho alikuwa anakisimamia kwa upande wa wanachama.
Kuingia sasa hivi, Kuingia sasa hivi kwa mwekezaji ama kuside sasa hivi na mwekezaji, obviously na kutengenezea picha moja kwamba wale watu ambao walikuwa wanapingana na mwekezaji wanazidi kupungua, sio kwa maslahi ya kitu kingine chochote, bali wanapungua kwa maslahi ya klabu ya Simba. Kwamba walikuwa tunasema labda wapingaji walikuwa wengi, lakini kutokana na kwamba sasa hivi hamtakiwi tena kuwa na wapingaji, yani Simba amefika hatua haitakiwi tena sasa hivi kuanza kuwa na makundi, kwamba Simba sasa hivi inatakiwa kuwa na watu ambao wanaongea lugha moja, kwamba sasa hata wale ambao walionekana kuna sehemu wanakwamisha mchakato, na wao sasa wameamua kukubaliana na uhalisia wa maisha na kusaidi na mtu ambaye ndiye anayeifanya klabu ya Simba iexist katika maisha ambayo wana exist nayo hivi sasa. Kwa hiyo kwangu mimi kumuona Swedi kwenye upande huu, yawezekana limekuja as a surprise, lakini naamini kabisa kwamba sasa hivi wana Simba wanaongea lugha moja, kama mtu ambaye alishawahi kukaa pembeni akipigana na akiamua kusimama katikati na kusema kwamba katiba ya Simba ina changamoto. Huyu mtu ameamua kurelax sasa hivi na kusaini na mwekezaji. It means makundi mengine mengi ambayo yalikuwa ndani ya kikosi cha Simba yameisha vunjika. Sasa hivi wana Simba viongozi wao wanaongea lugha moja. Kwa hiyo hii kamati ama hii bodi ya wakurugenzi ama hawa wajumbe wa bodi ya wakurugenzi kwa upande wa mwekezaji, hawa wameleta picha pana sana. Nilikuwa natoa ule mfano kwamba wote wana mapenzi, wote wapo kwenye mioyo ya wana Simba. Kwa Sentus, urejeo wa Babra ni moja kati ya kete kubwa sana ambayo Mohamed Dewji amesukuma. Ukimwangalia kwa mfano kumweka nje mtu labda kama Salim Mhene Try Again, naye ni moja kati ya kitu ambacho kumweka nje Salim Try Again ni moja kati ya kitu ambacho ni very important, kwa sababu wanasimba wengi walikuwa wanamrushia mawe kwamba Salim this, Salim that, Salim this, Salim that. Kwa hiyo kwangu mimi sasa hivi hawa watu kuamua kwamba Tunaenda tukiwa tunazungumza lugha moja, tunaenda sasa hivi tukiwa tuna mshikamano. Ni moja kati ya message kubwa sana kwa wanachama wa Simba ambao hapo awali waliamini kwamba kwenye safu ya uongozi ya Simba kuna changamoto. Sasa hivi bodi ya wakurugenzi ina kitu kimoja wote, I mean, wakienda kukaa kwenye kikao cha bodi ya wakurugenzi sasa hivi wote wanaweza wakawa wanaenda kuzungumza vitu ambavyo vinafanana. Upande wa wanachama wana watu ambao wamechaguliwa na wanachama kubeba maslahi ya wanachama, halafu upande wa mwekezaji pia kuna baadhi ya watu ambao wako pale wakiwa wamebeba maslahi ya wanachama pia. Lakini kitu kingine ni kwamba kuna watu ambao wanatoka kwenye bodi ya wanachama wako pale kwa sababu wanaamini kwamba upande wa mwekezaji unatakiwa kubaki na kuthaminiwa. Halafu kwa upande wa wanachama pia, I mean kwa upande wa mwekezaji pia kuna watu hao wanaamini kwamba mwekezaji aliyotuweka hapa anahitaji kuthaminiwa. Tayari hawa watu wanaenda kuongea kitu kimoja. Kwa hiyo kwangu mimi, I mean, naweza nikawahakikishia wana Simba kwamba sasa hivi at least wameonyesha, viongozi wao wameonyesha mwanga kwamba wameisha kubali kuishi huku wote wakiamini katika falsafa moja ya ujenzi wa Simba ambayo haina makundi. Liwalo sasa hivi kuwe kuna changamoto ndogo ndogo watazisolve wao wenyewe bila kupeleka nje sasa kupush. Maana kulikuwa kuna hiyo issue kwamba kukiwa kuna changamoto ndogo ndogo ambazo upande mmoja unapingana na upande wa pili, basi wanachofanya ni kwamba wanalivujisha hilo jambo lije kwenye jamii, jamii react, na jamii ikireact wanajua watasaidi nao, na mwisho wa siku uongozi unakuwa kwenye pressure kubwa sana. Lakini hivi sasa kwa sababu wote ni watu ambao wanaweza wakabeba maslahi ya pande zote mbili bila kukinzana.